BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ukweli ulio wazi kwamba wajane wengi duniani wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha zikiwemo unyanyapaa, hali ngumu za maisha na matatizo ya kijamii.
Kuchaguliwa kwa ushindi wa kishindo inadhihirisha imani yao kubwa kwa wafanyabiashara wa Jumbi kuridhika na kuniamini kwa ninavyowaongoza, na sio kama fedha sio kipaumbele chetu, na hata nikipewa kiwango gani cha fedha najua nitazitumia na kuzifanyia nini, lakini cha kwanza ninachokihitaji kwa wadau wangu ni kuwawezesha kupata elimu ili fursa za kifedha zitakapokuja wajielewe nini wanachotaka kukifanya na kuepukana na mikopo umiza isiyokuwa rafiki kwao. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa soko la Jumbi Johari Yusuf Kado mara baada ya kuchaguliwa kuwa mwenye dhamana ya masuala ya fedha kwa wakina mama wafanya biashara wa Jumbi ambao ni wajane.
Kutolewa kishindo, mimi wajane naona kama wamenielewa na nimempa taswira kwamba wanajitambua. Bado sijawa na ratiba kamili ya pesa za kuchukua, kwa sababu hawa kina mama wameshaumizwa sana na ile mwendokasi. Kuna ile mikopo ile ya mwendokasi, mara kausha damu, unaona bado hawajajielewa. Nilikuwa naomba kwanza wapate mafunzo ya matumizi ya pesa na jinsi ya kuendesha biashara zao. Ndio maana hujanisikia hata siku moja nikasema naomba pesa kwa ajili ya wajane. Mimi naomba kwanza tupatiwe mafunzo kwanza, wapate elimu ya kwamba nini wakifanye, pesa wakiipata wataiogopa vipi, wataitumiaje. Sababu siku zote kina mama wanadhalilishwa, wanaenda kwenye mikopo ya mwendo kasi, mwisho wa siku wanakuja kufikisiwa vitu ndani. Wanaenda kwenye mikopo ya kausha damu, mwisho wa siku wanakuja wanaanza kukimbizana huko sokoni. Kwa hiyo mimi ile silihitaji, nahitaji kwanza wajitambue.
Kuhusu kuzitendea haki nafasi zote mbili, amesema amejipanga na kwa kuwa upande wa wajane ni kitengo tu na vile yeye ndiyo mwenyekiti, basi hana shaka nafasi zote hizo atazimudu.
Wajane ni kitengo ndani ya vitengo vile vitengo 20. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta kitengo cha 21 na kitengo cha 21 ni cha wajane ambacho nimekuwa nikikipambania kila siku. Kila ninapokuwa nahojiwa, ninapotembea, ninapoulizwa, lazima nizungumze swala la hawa wajane. Wewe mwenyewe kwa macho yako leo umeona orodha ya hawa wajane waliojitokeza leo ni 222, lakini bado wengine hawapo.
Faki Suleiman Khatibu ni katibu mkuu wa Soji na ndiye amesimamia mkutano na zoezi la uchaguzi wa viongozi wa wanawake wajane wa soko hilo. Amesema haikuwa suala la ghafla kihivyo, ni takwa la msingi na kuzikimbilia fursa kwa kuwasaidia wafanyabiashara wenzetu wajane.
Utaona kama ni hafla, lakini kwetu sio hafla, kwa sababu leo ni haya, kesho ni mengine na kesho kutwa ni mengine. UWASOJU iko update any time, wanapokea majukumu na kuyafanyia kazi. Jana tulipata simu na mkurugenzi wa wajane. Naamini kwamba mambo yameamka, wamechaguana ni muda mfupi tu na kuwa na hitajio la wajane kila aina panapo uhitaji.
Katika uchaguzi huo wakina mama hawa wajane wamemchagua Masha Mohamed Abdallah kuwa mwenyekiti kwa kupata kura 53, Nasra Salum Mohamed kuwa katibu mkuu kwa kura 43 na Johari Yusuf Kado maarufu Mama Samia wa soko la Jumbi kuwa mtunza hazina kwa kupata kura 56.
Ila Ali Idi namba 2 amepata kura 16 na Mheshimiwa Masha Mohamed Abdalla amepata kura 53. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza Bi Masha Mohamed Abdalla kuwa ndiyo mwenyekiti wa wajane.
Wakizungumza baada ya uchaguzi huo, baadhi ya washindi na baadhi ya walioshindwa wamesema watashirikiana kwa hali na mali. Suala la kushinda na kushindwa ni haki ya mpiga kura, kwao wote wanahisi ni washindi.
Najichukulia kawaida tu, niko kawaida tu. Hayo ndo matukio yaliokuwepo, kuna kupata na kukosa. Ahidi nitakuwa naye kwa lolote lile ambalo litalomkwaza, tutakaa pamoja, tutalitatua.
Mwathirika. Unajua mjane kuna mambo ambayo anapitia, hasa mjane kuna mambo ambayo anapitia, kuna changamoto ambayo anapitia. Kwa hiyo hizo changamoto zote sitaki kuzieleza, lakini mimi nimezipitia. Kwa hiyo na uchungu na wajane wenzangu. Kwa hiyo kilichonikuta mimi najua ndio kilichowakuta wajane wenzangu. Kwa hiyo niko tayari kusimama kwa wenzangu, kutetea na kusikiliza fursa iko wapi na haki iko wapi. Hatuko tayari kudharauliwa.
Nikiwa kama msaidizi wa mshika fedha naahidi kwamba nitakuwa sambamba kwanza na huyo mwenzangu ambaye kwamba ni mshika fedha, then tutakuwa tunaangalia ni jinsi gani watu wanatakiwa wasaidiwe, kwa sababu majukumu ya kushika fedha si tu, lakini pia utendaji wa hizo fedha zitakuwa zinatumika vipi na upataji wa hiyo hela tutaanza kutoa wapi.
Baadhi ya wagombea na washiriki wakiongozwa na mjumbe wa bodi Zariha Saidi Hamisi wameeleza kuridhishwa na uchaguzi ulivyokuwa huru, wazi na haki.
Hii hatua ambayo nzuri iliyotokezea hapa, na kwa kweli kidemokrasia imefanyika vizuri, kwa sababu wao wenyewe wamepewa fursa ya kuchaguana na kujitoa.
Zoezi limeenda vizuri tu, kwa sababu sisi tunagombea tuliko hatupo. Kwa hiyo hatujui nani katuchagua na hatujachagua, zaidi ya kura tu kuziona zimepita kura fulani basi. Tumeridhika na uchaguzi kwa sababu tumewachagua sisi wenyewe na tuna imani tuliwachagua watatuwakilisha vyema.
Pamoja na mambo mengine, wakina mama hao wajane wameeleza kuridhishwa na uongozi Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuonyesha kuwajali wanawake wajane kwa kuwatafutia fursa za kimaendeleo ikiwemo kuwatengenezea mazingira mazuri ya kufanya kazi zao. Ingawa hayo yanafanyika kuwapatia haki zao za msingi wanawake wajane, katibu wa wafanya biashara wa soko la Jumbi Faki Suleiman Khatibu na mjumbe wa bodi Zariha Said Hamisi wametumia jukwaa hilo kutoa wito kwa wanaume na wanawake.
Nzuri kama ni mlezi wao. Kwa hiyo ikiwa wajane wapo wengi, wanatakiwa na wao wastiriwe, waondoke kwenye ujane, tuwaunge mkono, tuwasaidie, tuwatoe kwenye ujane waingie katika watu ambao wamestirika.
Ni waombe wenzangu ambao ni wafanya biashara ndani ya soko, hizi ni fursa ambazo tunahitaji kuwastiri ndugu zetu. Hawa ni ndugu zetu, hawana ndugu mwingine zaidi ya sisi ambao tuko nao. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wale ambao wana mke mmoja, wawili au watatu, basi wamalize, na sisi kama JUASOJU tutaangalia alternative ya kuwasaidia mahari.
Mkutano na uchaguzi ambao umekamilisha kitengo cha 21 cha JUASOJU umewashirikisha wanawake 222 umefanyika katika soko la muda la Jumbi ambalo linakadiriwa kuwa na wafanyabiashara wanawake zaidi ya 700 hadi 800. Kati ya hao inakisiwa 400 ni wajane ambao nao wapo katika foleni ya kuelekea katika soko jipya la Jumbi. Wiki chache zilizopita, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wameshiriki katika mikutano tofauti inayohusu wanawake na wajane.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.